Kwa msiba huu mzito ambao umeikumba tasnia ya movie hapa nchini Tanzania. Lakini pili, tungependa kufahamu jina lako kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza anatamani kukufahamu wewe ni nani.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Tumeshapoa wote na wewe pia pole vile vile, kwa sababu huu msiba ni wetu sote, kwetu sisi na nyinyi pia waandishi wa habari ambao mnatufanya tunaonekana, tunajulikana huko. Ya Mwenyezi Mungu, wakati wake umefika wa kumchukua mwenzetu, basi tunamwombea Mungu atangulie na sisi tuko nyuma yake. Kwa majina naitwa Hisani Mohamed Muya, kwa jina la usanii natumia Tino. Kwa wale watazamaji wangu wa filamu zangu wananijua kwa Tino, lakini jina langu ni Hisani Mohamed Muya.
Tino, jinsi ambavyo ulipata taarifa ya kifo cha Hashim Kambi na nini ulifanya, tunatamani kukusikia.
Kwa kweli nashindwa kueleza sana kwa sababu siku moja kabla nilimtumia message kumtakia hai, kwamba kumsalimia, lakini hakunijibu. Nikasema pengine labda yuko kwenye kazi, nikasema niache. Lakini jana nimekuja kusikia taarifa ya msiba, sikuamini kwa kweli, lakini nikasema Mwenyezi Mungu, muda umefika. Sina cha kusema, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi.
Pole sana.
Nashukuru.
Natamani uniambie jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu kipindi hicho chote ambacho mlikuwa mkifanya kazi. Wewe Tino ni mmoja kati ya wasanii nguli kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania. Unapozungumza wale wasanii vinara ambao wamekaa kwa muda mrefu kwenye chati bila kushuka, basi jina lako linaapia hapo. Vile ulivyokuwa ukimfahamu marehemu Hashim Kambi,
Mzee wangu alikuwa ni mtu mzuri, tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri, ni mtu ambaye ni mshauri mzuri na ni mtulivu, hana matatizo na mtu yeyote, na ni mtu ambaye ulikuwa ukimuita kwenye kazi basi muda wote anakuwa yuko tayari. Yaani sisi tungetakiwa tujifunze kwake yeye, kwa sababu wakati mwingine sisi wasanii tunasumbua wenzetu au tunasumbua makampuni ambayo yanatuita tufanye kazi, lakini mwenzetu alikuwa anajiandaa. Unaweza kukuta labda anatembea kwenye gari yake au labda anatembea, lakini anakuwa yuko tayari, labda anapoitwa sehemu anakuwa pengine nguo zake anazo. Kuna siku mimi nilimuita, nilifurahi sana. Nilimwambia mzee, nataka uje ushuti bwana sehemu fulani. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Ubungo. Akaniambia nakuja sasa hivi. Nikamwambia mzee nguo, akaniambia ninazo hapa, niko tayari. Nikafurahi kwa sababu nimeona ni mtu ambaye anajali kazi yake, muda wote yuko kazini. Kwa hiyo hata sisi wasanii pia tuwe hivyo, kwa sababu mwisho wa siku kazi yako ni kazi yako. Kazi ambayo inakupa riziki ya kula, maisha yanaendelea, basi watakiwa uheshimu na kuijali na kuithamini vile vile. Kwa hiyo mzee wetu alikuwa ni mtu wa hivyo. Yaani ni mtu ambaye yuko faster muda wote kumuita kazi, njoo fanye kazi, yuko tayari anakuja. Kama anakuwa hawezi kuja basi anakuambia ukweli, bwana mimi siwezi kuja, au labda nitakuja siku fulani au nitakuja wakati fulani. Lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi na mtu yeyote.
ni vitu gani ambavyo vilikuwa vikikuvutia sana kwa marehemu Hashim Kambi, unasema naishi navyo kama sehemu ya kuongeza kile kipawa ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu?
Kwa kweli alikuwa ni mcheshi. Mcheshi, anacheka na kila mtu kwa kweli. Hata ukifanya naye kazi, yani yule ni mtu mzima, lakini ilikuwa hata ukimkwaza kidogo hivi hakasiriki, anacheka, anatabasamu, baadaye anakuambia bana, pale mdogo wangu ulinikwaza baba, lakini nimekusamehe. Kweli niko na yani nimefurahi sana. Yani hicho kitu ambacho yeye ameondoka nacho mimi nitakirithi, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni mcheshi. Sigombani na mtu, sina ugomvi na mtu, sina maugomvi ya ovyo ovyo, sina kwanza maskendo ya ovyo ovyo. Yani hivyo. Kwa hiyo maisha yake alikuwa anaishi hivyo, anaongea na watu vizuri, anawapenda wasanii, ni mcheshi. Kwa hiyo na mimi narithi ile hali ambayo yuko nayo yeye.
Ni siri gani alizokuwa akicheza kwako zilikuwa zinakuvutia sana?
Sana sana sini za ukorofi. Za ukorofi alikuwa akicheza, mimi nafurahi sana. Kuna wakati mwingine mzee alikuwa akiongea kama anastaki hivi, anakuwa kama ana kigugumizi fulani, anaweza akaongea afu akastaki hivi, tukasema cut, anacheka, afu tena tunarudi tunaendelea. Yeah.
Ni kitu gani ambacho wanahabari na watu ambao wanaangalia tasnia ya filamu hawakifahamu siri kubwa ya uwepo wake marehemu muda wote kwenye game na bila kushuka, ambacho labda wewe binafsi unafahamu?
Discipline. Alikuwa na discipline sana, heshima, yani ule utovu wa nidhamu alikuwa hana. Na hicho ndio kinafanya watu tukae sana kwenye game, na pia skendo za ovyo ovyo. Kwa nini utoke ile maskendo ovyo ovyo ili mradi ujulikane? Sisi tumeanza kujulikana kwenye magazeti brother. TV zilikuwa ziko chini sana, yani kwenye magazeti watu ndio walianza kutujua. Kwa hiyo discipline, heshima, kujiheshimu na kujitunza ndio kunafanya wewe unajulikana na utaendelea kujulikana zaidi na zaidi zaidi. Mimi na miaka 27 mpaka sasa hivi na bado watu wananifahamu. Kwa nini nabaki pale? Ni discipline na heshima na kujitunza na kujithamini na kujua wewe ni nani. Yaani ukijijua wewe ni nani, basi utakaa vizuri na watu wote watakuheshimu. Lakini ukiwa hujiheshimu na hujijui wewe ni nani, kwako itakuwa ni shida sana.
Kifo hiki cha Hashim Kambi kwetu kinatuachia darasa gani?
Tujiandae muda wote. Tujiandae muda wote, tumuombe Mwenyezi Mungu. Muda wote ukifika basi na sisi tutakwenda.
Kakaangu, jina lako kwanza ningependa kulifahamu,
Naitwa Amar Rueh Nasor.
vile ambavyo ulipata taarifa ya kifo hiki.
Unajua, kwa sababu hili jambo ni la ghafla, kwa hiyo lazima linashtua mtu ambaye mnaamini mko naye, na wanadamu huwa wanapanga mambo yao ya baadaye ili hali hawajui baadaye itakuwaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilipopata taarifa yake nilishtuka kama wanadamu wengine, na inaumiza bado, ingawa bado hatujamstiri mzee wetu, lakini inaumiza na nafsi inakataa, lakini tunatakiwa tukubali kile ambacho kimetokea.
Neno lako moja kuhusiana na kifo hiki ni lipi?
Mauti tunaifuata kila tunapopiga hatua, kwa hiyo tujiandae nayo tu.
Mauti tunaifuata kila tunapopiga hatua. Ngoja tumsikie kakaangu hapa. Jina lako na neno lako kwa msiba huu mzito.
Kwa majina anaitwa Shimagembe. Huu msiba umenishtua sana kwa sababu ni mzee ambaye ametufunza vitu vingi kutokea katika hii tasnia yetu.
Neno lako moja kutokana na msiba huu.
Tuishi kwa upendo tu, maisha ni haya haya.
Pole sana.
Asante.
Haya, kila msikiti na tuko na Swebe Santana, ni mmoja kati ya nguli kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania. Swebe, pole sana kwa msiba huu mzito wa mzee wetu Hashim Kambi.
Asante sana, nashukuru.
Natamani jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu na jinsi ambavyo ulipata taarifa uweze kutuelezea vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu vizuri kabisa mzee Hashim Kambi, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya manguli kwenye tasnia ya movie. Labda wengine watakuwa wanajisahaulisha, lakini kwa mimi nafahamu kwamba kazi yako bora kipindi chote. Karibu kaka.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu sisi wote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mzee Hashim Kambi ni rafiki wa kila mtu. Hakuna mtu ambaye hakuwa rafiki yake. Binafsi mimi alikuwa mzee wangu, na mara nyingi tulikuwa tukizungumza mambo mengi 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 sana, hususan kuhusiana na maisha. Kazi yetu ya sanaa tunaifahamu, kila mtu anafahamu. Usipojipanga hakuna wa kukupanga. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tukishauriana hivyo, na dakika za mwisho hivi nilikuwa naye karibu sana, kwa sababu nakumbuka kabla ya Ramadhani tulikwenda Zanzibar. Kuna kazi tukwenda kule tukafanya fanya kidogo, tukarudi. Baada ya kurudi tukawepo karibu sana katika mwezi wa Ramadhani kwenye hizi hafla za mataasisi kualika watu, na mara nyingi alikuwa akinishauri vitu vingi sana kuhusiana na maisha. Binafsi nimsema tumeondokea na mzee wetu. Sisi kama vijana, mtu ambaye pengine alikuwa akitushauri akitunasi kwa mambo mbalimbali, sasa hayupo tena. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu. Tasnia huwezi kusema kwamba kuna pengo, lakini kuna mtu muhimu ambaye ameondoka, na sidhani kama nafasi yake ile inaweza ikapatikana katika wazee tuliokuwa nao. Wazee kwenye tasnia yetu ni wachache mno. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, msiba huu kwetu ni mkubwa, na sisi sio wasanii tu, wadau wa filamu, wadau wa tamthilia, lakini pia dakika za mwisho mpaka umauti tunafahamu alikuwa kazini, alikuwa anafanya dubbing. Dubbing ni kutafsiri tamthilia zile za Kikorea, Kituruki kutoka kwenye lugha husika kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo alikuwa anafanya dubbing huko alipokuwa akifanya, lakini pia na Azam pia alikuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapiga miguu yote. Kwa namna moja ama nyingine tumempoteza mtu, na kama ilivyo kawaida sisi ni binadamu na ni watu wa Mungu. Kila mmoja atafika kwa wakati wake, atarejea kwa Mungu. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tumepoteza mtu.
Wewe ni mmoja kati ya nguli kwenye tasnia na inawezekana labda ushawahi kucheza naye filamu moja au tamthilia moja au tamthilia tofauti tofauti. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvutia kwa mzee Hashim Kambi enzi za uhai wake na kazi zake?
Hashim Kambi, karakta ambayo yoyote utakayompa ataitendea kazi. Ni mtu ambaye haangalii we ni nani, lakini utu uzima wake, busara zake, chochote kile utakachomwambia kwenye kazi yuko tayari kufanya kazi na wewe, alimradi tu makubaliano yawe sahihi. Ni mtu ambaye hachagui, habagui.
Kitu gani ambacho kinakuvutia au kilikuwa kinakuvutia zaidi kwake? Labda alikuwa anaonyesha utofauti kwenye tasnia, kwa maana ya kitu chake cha tofauti ambacho wewe binafsi unasema yes, huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao nguli lakini ni hodari, ambao amekaa kwa muda wote kwenye chati za juu bila kufifia.
Mimi niseme tu alikuwa ni mtu wa tofauti, na ndio maana mzee Hashim Kambi amefanya kazi mpaka Marekani.
Mzee Hashim Kambi amefanya kazi na Wagana, Mzee Hashim Kambi amefanya kazi na Wanigeria. Hii filamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na ndio maana baadhi ya watu walikuwa wakimuona, sio kwamba sisi wa Tanzania tu, hata baadhi ya mataifa ambao walikuwa wakichakata filamu ama tamthilia mbalimbali walikuwa wanaona karakta yake ina umuhimu katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kiasi kwamba mpaka baadhi ya mataifa walikuwa wakifanya naye kazi.
Wakati anarudi Marekani, kama umetoborea siri ambayo tulikuwa tufahamu sisi wengine. Unajua kuna zile ambazo nyinyi mnakaa kwenye kambi mnazungumza. Mazungumzo yalikuwaje, zile moment alizokutana nazo Marekani na vitu kama hivyo? Hebu tupitishie kwa ufupi kidogo.
Sio mtu wa kujikweza. Hashim Kambi sio mtu wa kujikweza. Tofauti labda ningeipata nafasi hiyo mimi ningevimba na zile clip mpaka leo zingekuwa zinaenea mtandaoni kwamba niko lakini yeye pengine kama hivyo umesema surprise kwako, lakini baadhi ya watu wanafahamu namna ambavyo aliweza kufanya kazi.
Swebe Santana,
Kina Van Vicker, nani asiyemjua Van Vicker Afrika kwenye film? Amefanya naye kazi, mtu wa karibu kabisa. Lakini ni maisha ambayo aliyachagua yeye kwamba yuko low profile na maisha yake yaendelee, ikitokea kazi popote pale anaweza akaenda kufanya.
wewe ni mtu wa kimungu sana, kwa maana unasali mara kwa mara na ni mtu ambaye hauna maskendo kwenye tangia uingie kwenye sanaa. Msiba huu unatuacha na funzo gani na ni neno gani ambalo tulikuwa tuondoke nalo?
Tunatakiwa wanatasnia wote tupendane, tuache unafiki. Sisi wasanii wa Kitanzania asilimia kubwa tunaishi kinafiki nafiki sana.
Kwenye sanaa kuna unafiki.
Vibaya mno. Tunatakiwa tutengeneze upendo wa kweli. Leo hapa watakuja watu wataigiza igiza, lakini kiuhalisia walikuwa si marafiki wa kambi. Na sio kwa kambi tu, wengi si marafiki wenyewe kwa wenyewe. Isipokuwa panapotokea janga ndo mtu anajirudi. Kibinadamu sawa, uko sawa, lakini kiuhalisia unatakiwa uishi kama wanadamu wengine wanavyotakiwa kuishi.
Peleka neno moja kwa wasanii wenzako, labda kwa hicho ambacho unakisema, labda iwe funzo na sehemu ya kujifunza kupitia msiba huu wa mzee Hashim Kambi.
Neno moja ni kwamba tuishi kwa upendo, kwa sababu sisi sote ni wa Mungu na tutakufa tu. Yaani tukae kavu vyote utakavyokaa, kuwa na afya njema itakavyokuwa, lakini kumbuka kwamba kuna siku hutakuwa katika ulimwengu huu, hutakuwa katika ile tumbo la ardhi. Kwa hiyo kikubwa upendo, upendo ndo kila kitu. Tupendane, tusaidiane, tutengeneze hata magrupu yale ya shida na raha, kwa sababu ukiuhalisia tuko proud huko nje, tukikaa huko tunasema sana mimi ndo hivi, lakini tukija likikukuta jambo tunatafuta pa kukimbiliana. Na namna ambavyo tunaweza kukimbiliana ni kwanza upendo ndio utatufanya tusogeleane karibu, tuweze kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini kinyume na hapo, likikufika jambo linakuwa la kwako.
Maana chuma kabisa. Swebe Santana, rais wa wanaume, amezungumza. Mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Na kila tunapopigiana simu neno lake baada ya salamu, nakupenda sana mdogo wangu, endeleza msimamo wako. Sasa sijui ni msimamo gani, yeye ndo anaujua, ila neno lake nakupenda sana, na mimi namwambia nakupenda sana. Kwa hiyo tuna desturi tusipoonana kwa muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, lazima tupigiane simu. Na mara mwisho mimi nimeongea naye nikiwa Arusha, mimi ndo nilompigia, nikamwambia nimekumiss bro, akasema nimefurahi sana na mimi pia nimekumiss mdogo wangu, nakupenda sana. Kwa hiyo kwangu ameondoka mtu ambaye ni mtu muhimu sana. Hivyo.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimwangalia Hashim Kambi, kwa sababu alikuwa kwenye game kabla yako, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakufurahisha kwenye sini mbalimbali alizokuwa akicheza, na wewe ni sini gani ambazo zilikuwa zinakuvutia zaidi?
Hashim Kambi mimi namuona anafiti katika sini zote alizowahi kuandikwa. Ni legendary, ni mtu ambaye ametengeneza jina lake, ametengeneza brand yake na ameondoka kwa heshima. Lakini pia ni msanii ambaye ameondoka akiwa amepata tuzo, kitu ambacho mimi kilinibariki sana. Majuzi hapa nafikiri alipata tuzo moja hivi na nyingine za nje ya nchi, Zambia nafikiri wanaita Zikomo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwamba ameondoka akiwa amefanikiwa.
Neno lako kwa msiba huu mzito ambao umetukuta tasnia,
Nimetoka kuongea na watu sasa hivi kwamba jengeni misikiti mtakavyojenga, jengeni makanisa mtakavyojenga, lakini ibada kuu ni upendo. Tupendane kama ambavyo Mungu mwenyewe amesema, pendaneni ninyi kwa ninyi kama ambavyo na mimi nimewapenda ninyi. Hiyo ndio ibada tosha, na ameacha hiyo alama ya upendo na kuwaheshimu watu wote,
kwako wewe, kifo hiki kinakufunza kitu gani?
kwamba tuwe tayari wakati wowote Mungu anaweza kukuita. Miliki pesa utakavyomiliki pesa, kuwa mkubwa utakavyokuwa mkubwa, Kuwa mdogo utakavyokuwa mkubwa, mheshimu sana Mungu. Tengeneza kesho yako na Mungu wako kila kunapokucha. Huwezi kujua saa wala siku atakayokuja Mwenyezi Mungu kukuchukua.
Mama Kanumba, kifo hiki kinakuacha na neno gani au funzo gani?
Mimi kama nilivyosema,